Na huko kwenye game ya Yanga, kipi ambacho kimekuleta siku hii ya leo?
Ni kweli nipo kwenye game ya Yanga na ni kawaida. Mchezo wa soka ni mchezo ambao mwanasoka yote lazima awe anafuatilia mechi zote. Na kufuatilia sio kwa maneno peke yake, hata kuja uwanjani kuangalia soka. Mtani wako anachezaje na mechi iliyopita amechezaje. Kwa hiyo Malaika wa Simba nimefika hapa kwa ajili kuangalia mpira wa Yanga, lakini kuja kuangalia kwamba kifo ambacho Yanga leo anakutana nacho ni kifo kibaya sana. Yaani leo anakufa vibaya vibaya. Kwa hiyo kifo chake ndio kifo kwamba mimi kwamba niweze kufanyaje, niweze kuja kwa haraka na lazima mechi hii niiangalie.
Kwa nini unasema Yanga leo anakutana na kifo?
Leo Malaika wa Simba ninawashauri Yanga wote, wachezaji na viongozi, leo wajiandae, watafute sare.
Sare.
Basi hiyo ndio usalama wao. Yaani Yanga watafute sare, wakihitaji wapate kidogo heshima, watafute sare. Lakini wakisema wakitaka kupishana na Ken Gold, wakipishana na Ken Gold, wallahi tena Yanga anapata kifo, tena kifo cha mende.
Na unajua kwamba rekodi za Yanga KMC wamekuwa wakipata matokeo mazuri.
Kwenye soka hakuna neno rekodi. Rekodi inavunjwa kila siku itwa leo. Ziko timu nyingi zilikuwa na rekodi nzuri, sawa. Hata alivyochezewa goli 3, sawa, na ao Tabora. Simwendhurie, na pia ana rekodi ya kumfunga sana Tabora, lakini baadaye akachezewa. Kwa hiyo inategemeana na timu hiyo ambayo imejipangaje. Safari hii Ken Gold wamejipanga. Na ulia kusema, na huu unatoa ushauri kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga hapo mpaka sasa hivi wote hawako sawa. Wote hawako sawa.
Hapo sawa?
Hawako sawa. Kwanza Ken Gold wamejipanga vya kutosha, leo wanafungwa Yanga. Akipata sare Yanga, basi hiyo ndio ushindi wake mechi hii. Simwandulie, lakini bado Yanga huyo, mnajua Side Mnyamwezi mtoto wa Mbezi ashafukuzwa.
Amefukuzwa mkataba.
Naye mvue mkataba.
Ndio Yanga wamesema wafikie makubaliano ya kuvunja mkataba pande zote mbili.
Makubaliano gani? Wapi na wapi?
Kwa kati ya kocha na
Shika ni moja mzuri.
Yale ni maneno ya klabu, ni maneno ya kisiasa ambayo tumeandaliwa kwa ajili mashabiki tusijisikie vibaya.
Wewe umemwambia
Lakini yule kocha wamemfukuza, mkataba upi ambao unavunjwa saa 8 za usiku? Ushakuona?
ngoja ni
Tunaangalia mipira miaka yote, wana Yanga wasifanye kwamba sisi hatuna akili. Yule kocha umemfukuza na yule chanzo kumfukuza kocha yule, chanzo kumfukuza cha kwanza hajafuzu, kaisha hatua ya mwanzo kabisa. Cha pili ametukana kusema ligi ya Tanzania ni ligi dhaifu. Lakini cha tatu wale wamekutana tena somewhere engineer rais na yeye.
hawa ni mashabiki wa Yanga wanaoipenda Yanga, tofauti tofauti, na hapa wananunua jezi za Yanga kabla ya mchezo kuanza, waingie uwanjani wakiwa wamependeza, wakiwa wamevalia uzi wa da Young Africans.
Na siku zote engineer ukimwingilia kwenye anga zake lazima na kuondoa. Simwambie. Kwa hiyo niwaambie yule kocha amefukuzwa, hakuna makubaliano maridhiano yanayotimilika saa 8 za usiku na akatangaza saa 8 za usiku.
Na ni mchezo ni kati ya Young Africans ambao ni wenyeji wa mchezo dhidi ya Ken Gold kutokea Mbeya, timu ambayo imefanya usajili mkubwa.
Huo ni wizi. Sawa. Yule kocha yule wamemfedhehesha.
Hawa mashabiki wanaonekana wanaipenda sana Yanga, na pia wapo mashabiki mbalimbali katika uwanja huu ukiwatazama.
Kocha yule basi wangemheshimisha, wangempa heshima yake. Makocha siku zote hata akifanya baya kiasi gani mfukuze, sawa, angali jua linawaka.
Tunaona mashabiki wa Simba wapo bana.
Yeye ameiba nini yule mpaka mfukuze saa 8 za usiku?
Si Yanga peke yao, si Ken Gold, baadhi ya mashabiki wa Simba wapo.
Kaiba nini? Ala,
sema kwa Waarabu wamempa dili kubwa jamaa.
Mwarabu gani yule? Mwarabu gani huyo ambaye Mwarabu ambaye amzungumzia? Niwaambie ndugu waandishi wa habari na Watanzania na Yanga wote, yule ndio tajiri wa pale Algeria pale. Hiyo timu ambayo amezungumzia ndio matajiri na ndio Waarabu wenyewe. Hebu niambie, wanawezaje kuvunja mkataba kwa kocha ambaye hana CV yote ile? Ana nini? Kaingia Yanga amekaa siku 85. Ndani ya siku 85 tayari kwamba hatua yake kwa ubingwa ameondolewa, hajaingia robo finali. Katika mechi 6 ameshinda mechi 2, kasare moja kaondolewa, na mechi ya mwisho kaondolewa hapa nyumbani. Ameshindwa hata kupata goli la mkono au hata goli offside hawajapata.
Hawa ni mashabiki wa Yanga ambao wametoka nchi tofauti tofauti, na hapo wananunua jezi kabla ya kuingia uwanjani ili wapate kupendeza.
Kabingwa. Yes. Uja nini? Mechi ya mwisho ya kumalizia ili wapate kufuzu kwenda kwenye robo finali, wameshindwa kupata hata goli la mkono au kupata hata goli offside. Ile ni aibu. Na ndio maana baada pale akaongea maneno ya utumbo.
Ungeweza kufanya interview.
Lakini bado yule kocha alileta msemo kusema gusa achia. Ile kugusa achia ni mbaya. Maana ukisema gusa achia maana yake nini? Hamna macho. Mnagusa mnaachia, pinzani wanachukua mpira ndio kufunga. Si mwadhuri? Yaani unaposema gusa achia, tusipige pigo wewe gusa achia, gusa achia.
Gusa achia, maana yake huo mpira umekuacha. Umeachia, watu wamechukua, umeondoka nao, wamekutia goli. Kwa hiyo sasa gusa achia imekuwa ni gusa kufukuzana. Kwa hiyo sasa yule kocha amefukuzwa rasmi, sawa. Na kibaya zaidi wameenda kuwaingilia wale watu wa Singida.
Hawa ni mashabiki wa Yanga ambao wamefika hapa kununua jezi tofauti tofauti na wametokea nchi tofauti.
Wamemchukua taifa una. Wamemchukua kocha wa Singida usiku ule ule. Saa 8 za usiku.
Sio akili kubwa hii.
Yaani sio akili kubwa, yaani hakuna timu ya kiuni kiuni kama timu ya Yanga. Engineer sana, engineer yule ni muuni muuni sana.
Na mwanangu bado inakataa kuja sasa hivi.
Na anakuambia kabisa sio mipango, kwa sababu Singida na Yanga mama mmoja kasoro baba.
Au tuchukue hivyo hivyo.
Simwadhuri bosi wa Singida na mabosi wa Yanga ni mama mmoja kasoro baba. Undugu mkubwa unafahamika duniani ni undugu wa kutana mama, sio kutana baba. Baba anasingiziwa, lakini mama hawezi kusingiziwa. Na ndio maana Singida wako razi, yule bosi yuko razi Singida ishuke daraja ili Yanga apate kuchukua ubingwa.
Singida nao wanafanya vizuri kwenye ligi zao.
Kocha ndio huyapo yule. Kocha huyapo kachukuliwa saa 8 za usiku.
Mambo vipi mtazamaji wa Froson TV, na hapa tuko nje ya uwanja wa KMC.
Wachezaji wanaamka wanakuta kocha hayupo.
Mashabiki mbalimbali wamefika katika uwanja huu kutazama mtanange mkali kati ya Young Africans na Ken Gold.
Yaani katika vituko na vitu vya hovyo vinavyoendelea vya soka katika nchi ni kama mchezo hii timu ya Yanga na Singida Big Stars.
Wamesema watafuata na taratibu zitafuatwa ili swala
Utaratibu upi? Tayari mshavuruga wachezaji. Hivi mechi inayofuata Singida Big Stars. Sawa, wacheze sasa. Unafikiri wachezaji watu wako sawa kwa kiakili wale? Haiwezekani kocha wao amechukua saa 8 za usiku na ametangazwa saa 8 za usiku. Si mwadhuri, na tunavyoongea tayari yuko mazoezini. Inawezekana hapa leo mechi hiyo, wakati ndugu yao huyu Side Mnyamwezi mtoto wa Mbezi anaaga mashindano, anaaga na kuondoka nyumbani, anachukua mabegi yake anaondoka.
Mambo vipi mtazamaji wa Froson TV, na hao ni mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza katika uwanja wa KMC.
Sawa, hapa leo yupo. Sasa je, hakuna timu iko na nani? Ni maana nimwambie kwamba engineers tufanye kwamba sisi hatuna akili. Hawaheshimu wazee wa Yanga, hawaheshimu wa chama. Sawa? Wa chama hawaheshimu, lakini pia hata mashabiki wasiwachezee chezee tu, tuko tuna akili zetu.
Mwanangu
Na Yanga wasipomfukuza engineer, mimi ni wapi taarifa, kitakachowakuta itakuwa ni aibu katika nchi.
inawezekanaje?
Yule engineer atakafukuzwe kwa sababu kila kocha anamtimua kwa staili ile. Yule kocha, we kocha unamtimuaje kama kibaka? Makubaliano yapi saa za usiku? Ameiba bata yule au kaiba mboga? Kitu ambacho kiwezekani. Si mazuri eh?
Hello, hello Tanzania, hello Afrika Mashariki na Kati.
Yaani ni lazima itifaki izingatiwe. Yule kocha, nafasi ya kocha ni nafasi kubwa sana, bora hata mchezaji. Mchezaji anaweza kaondoka mmoja, sawa, lakini bado timu ikaendelea kufanya vizuri. Kocha anapofukuza ghafla ukamleta kocha mwingine, ina maana kocha umemfedhesha sana. Kwa hiyo niwaambie neno langu la mwisho, Yanga leo ajiandae kutafuta sare, ajiandae kutafuta sare, na sare hiyo ndio ushindi wake. Ken Gold amejipanga vya kutosha,